Mtazamaji wa Busanda Online TV. Bwana, leo hii tumetembelea katika mgodi huu ambao ni mgodi maarufu sana Tanzania hii, umekuwa ukisifika mno kila mahali, wanasema mgodi wa Stamico. Wengi walikuwa hawapafahamu, lakini leo tunakuonyesha hapa ndipo kwenye mgodi wa Stamico tumefika, lakini pia tumeweza kuzungumza na watu mbalimbali, hasa tumesema na kina mama katika fursa mbalimbali ambazo zinakwenda kutolewa hapa.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Busanda TV Online? Hatimaye leo nimetembelea katika mgodi ambao unaitwa mgodi wa Stamico. Mara kwa mara tumekuwa tukisikia tu Stamico Stamico, lakini leo mubashara niko hapa Stamico. Lakini baada ya kufika katika mgodi huu, nimekwisha kukutana kina mama hapa, kama unavyozidi kuniona nyuma yangu hapa, wakina mama wamesimama wanafanya shughuli zao mbalimbali. Tutaweza kufahamu pia kwamba fursa zinakuwaje hapa, lakini pia wana jambo gani la kuweza kuzungumza nawe mtazamaji wa Busanda TV Online. Bwana, naitwa Paul Januari kutoka TV yako pendwa ya Busanda TV Online.
Kwa majina naitwa Ana Elias Rugwisha au Adija Elias Rugwisha, na majina mawili. Nafahamika kwa majina hayo. Niko hapa Stamico tangu 2017. Nafanya shughuli zangu za madini kwa hapa mgodi wa Stamico. Tuna fursa wanawake. Wakati tunaanza kuingia ilikuwa fursa ngumu sana kuingia maduarani, lakini baadaye fursa ilikuja kupatikana. Sasa hivi wanawake tuna fursa, tunaingia duara yoyote, hatuna kizuizi. Duara lolote linalochimba linalosemekana limechimba Stamico, tuko huru kuingia, hakuna kizuizi. Hata maofisi ofisini kwetu wakurugenzi wetu wanatujali kila siku ya mgao, wanatujali, wanatupa mgao, wanatupa mifuko, tunagawana pesa wanatupa. Mkurugenzi wetu Evaristi ambao ni mkurugenzi wa mgodi, na yeye duara zake zikigawa anatupa fursa wa mama, tunaenda tunachukua mawe kama ukwale, anatupa malundo mengi tu. Kwa maana hiyo tuna fursa kubwa sana kwenye mgodi huu.
Mama yangu Ana, nishukuru sana kwa maelezo yako mazuri sana, lakini pia natamani kuweza kufahamu kwamba mara baada ya ninyi kama kina mama na wana kina mama wengi mlioko hapa, ni fursa pia kwa ajili ya kufanya kazi katika mgodi huu. Natamani kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo umeweza kunufaika na mgodi huu, kwa namna mara baada ya kuingia na kupata fursa kwa ajili ya ajira, ni mafanikio yapi ambayo mnazidi kuyapata mpaka sasa hivi wewe na kina mama wengine walioko hapa?
Mafanikio ni makubwa tu sana tu, kwa sababu wamama walikuja hapa, wengine hawana manyumba manyumbani kwao, sasa hivi wameshajijenga. Wengine wamama wana mialo, wamo humu Stamico wametengeneza mialo, na mialo ina fursa tu, hawakatazwi na mtu wala hawazuiliwi.
Jamani, akina mama safi. Safi. Jamani, kwa majina yangu naitwa Even B Pascali, ni mkazi wa Stamico. Mimi namshukuru sana mheshimiwa mwekezaji wa huu mgodi, maka ametoa fursa kwa ajili ya kila mmoja wa kina mama. Wakina mama tulipata shida nyingi sana, ila tuna bahati kumpata mwekezaji ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia roho ya utu na ungwana. Tazama, tulikuwa tunateseka kujifungua hadi uende Nyarugusu. Kwa sasa hivi tunao hospitali yetu zahanati pale Rukakata. Kila mwanamke fursa yetu ni kupata watoto tu, yani hiyo ndo la muhimu. Tulikuwa tunateseka uongozi, mara nyingi tulikuwa tukionewa, lakini sasa hivi serikali yetu imetutengenezea uongozi safi, unaweza kwenda kujitetea kupitia serikali yetu ya Mama Samia. Kila mwanamke amepata fursa ya kujitambua na kufanya kazi kwa wakati. Jamani, tunampenda sana mwekezaji, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe rehema.
Busanda TV Online, kazi na utu, tunasonga mbele.
Kwa majina naitwa Shenye Shabani Muyonga, ni mkazi wa kijiji cha Busorwa B ndani ya kitongoji hiki cha Torogo. Niko hapa kuzungumzia, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo ndani ya kata yetu ya Nyarugusu, kwa kutuwezesha kutujengea shule nyingi za mfano. Tunazo shule ya Evaristi Pascali, mkono wake upo, lakini tunayo shule ya mfano pale Nyarugusu zahanati, tuna shule ya sekondari Zahabu. Yote hayo ni kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana hasa kwa kata yetu ya Nyarugusu kwa kutukumbuka na kutuletea maendeleo ikiwemo kituo cha afya. Pia kuna mkono wake pale. Tulikuwa hatuna majokofu, Lakini mpaka sasa tunavyozungumza tuna majokofu, lakini pia zahanati yetu ya Nyarugusu kupandishwa kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasema Oktoba tunatiki tena, ni mitano tena. Baada ya kuyasema haya, naomba nizungumzie sasa ndugu yetu Evarist Pascal Gerevas ambaye ni mneki wa mkoa wa Geita. Amekuwa akijitoa na kufanya shughuli za maendeleo ndani ya kata yetu ya Nyarugusu na ndani ya kijiji chetu cha Busolwa B. Kijiji cha Busolwa B amefanya mambo makubwa sana. Tukizungumzia zahanati ya Busolwa B, ujenzi wote umekamilika kupitia yeye, lakini pia tuna jengo la 2 in 1. Amejenga shule ya msingi Torogo, nafikiri wenyeji wanaijua na wanaiona ilivyokuwa na hadi sasa, kabla hajaweka mkono wake ilikuwa na hali gani. Tunamshukuru sana, lakini amekuwa akijitolea kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Tunavyozungumza, tuna majengo mengi ambayo ametia mkono wake na tuna mambo mengi anatushirikisha na anatusaidia, hasa wachimbaji wadogo katika maeneo yake. Evarist Gerevas kwenye maeneo yake ya uchimbaji hakuna kitu ambacho kinaitwa ubaguzi. Wanafanya kazi watu wote, jinsia zote, rika zote, na bila kuangalia anatoka wapi. Kwa hiyo tunapozungumza Evarist Gerevas Pascal ndani ya eneo letu la kijiji cha Busolwa B ni uti wa mgongo wa uchumi na maendeleo yetu, na tunaendelea kuijenga Busolwa kwa kushirikiana naye, na tuko tayari kushirikiana naye kwa nafasi yoyote ile.
Busanda TV Online, kazi na utu, tunasonga mbele.
Mtazamaji wa Busanda TV, kama vile ambavyo unavyozidi kukujulisha, bado nipo katika maeneo ya mgodi wa Stamico hapa. Mambo vipi rafiki yangu?
Mambo ni poa.
Bwana, mimi ni mtangazaji wa redio safi kabisa au TV pendwa kabisa inaitwa Busanda TV Online. Lakini pia nimekuja hapa kazini kwako, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuweza kufahamu ya kwamba ajira zikoje katika huu mgodi. Maanake wewe unafanya kazi hapo, unaweza pia kutueleza kwamba namna gani ajira zinavyotolewa, zinatoka au hazitoki. Karibu sana.
Jina langu naitwa Eric Yusuf Bike, ni mwenyeji na ni mzaliwa wa Rwamgasa. Mimi hapa Stamico nina muda mfupi. Nilipofika katika mgodi huu kwa mara ya kwanza nilikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu nilikuwa sijawa mwenyeji zaidi, lakini baada ya kuwa mwenyeji nimepata ndugu jamaa na marafiki mpaka sasa hivi katika mgodi huu tuko pamoja na tunashirikiana. Kwa upande wangu mimi binafsi niweze kumpongeza sana ambaye ni mwekezaji wa hapa Mr. Evarist Pascal. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha sisi ambao tuna kwa Kiswahili chepesi cha haraka haraka tunaita watendakazi. Ninapozungumzia watendakazi, watu wa migodini watakuwa wanajua nazungumzia kitu gani. Kwa upande wa fursa, kwa kweli katika mgodi huu fursa ni nyingi na hazina mambo mengi. Tunafanya kazi na tunapata pesa kwa muda mwafaka. Hakuna mameneja aliyowaweka, hakuna njia za kutuzungusha watendakazi. Ukiwa na changamoto yoyote, muda wote, saa yoyote, uneno unapata haki yako kwa muda mwafaka. Na kwenye upande wa kazi, kiukweli amejitahidi sana kuinvesti ili tuhakikishe watendakazi tunaokuja hapa tunafanya kwa mazingira mazuri. Kama unavyoona pembeni yangu hapa ni jinsi gani ambavyo miundombinu katika mgodi umerahisishwa, yani hakuna kama ile unatoa humo kwa nguvu na kubeba, ni kusukuma tu unapenda kupaki mzigo. Kwa hiyo binafsi sana mimi nimshukuru kwa roho yangu ya dhati na kwa moyo wangu wa dhati kwamba Mr. Pascal Evarist alichofanya ni kitu muhimu sana na ni kitu kizuri sana kwa uwekezaji huu ambao ni wa huru na haki. Binafsi mimi kama mchimbaji ambaye nimeajiriwa na matajiri wangu, ni uhakika na kweli kwamba anafanya kazi ya maana na anafanya kazi ambavyo kila mtu anatakiwa aone na kujua kinachoendelea. Asante sana.
Lakini pia Bwana Eliki, nimesikia mambo mengi mazuri umeyazungumza hapa, lakini nitaka kufahamu, umezungumzia kuhusu habari za ajira, kwamba ajira mpaka muda huu zipo zinatolewa, lakini pia nifahamu ya kwamba ni miundo mbinu gani ambayo wewe unaifurahia zaidi iliyoweza kurahisishia shughuli zako kwa mazingira haya ya Stamico, hususan katika maeneo ya duara lako hili.
Kuna fursa ambazo binafsi mimi mwenyewe nilipofika kwa mara ya kwanza kulikuwa na changamoto kidogo. Na changamoto zile ambazo kwa mara ya kwanza zilivyokuwa, tulikuwa tunachimba kwa kutumia lola.
Yaani napozungumzia lola kwa wale wa migodini wataelewa nimezungumzia lugha gani, lakini kwa sababu hii ni habari ambayo inaenea kila mkoa na kila sehemu, kuna wengine hawajui lola. Lola ni vidude viwili ambavyo tunanyonga kwa kutumia mkono. Napandisha mzigo zaidi ya kilomita 100 kutoka ardhini kuja juu. Lakini kwa sasa baada ya maendeleo makubwa na ushauri wa mwekezaji wetu ambaye ni Evarist Gervas, amehakikisha kila duara linarahisisha kwa watendakazi wake kuwa na winchi. Winchi ni kitu ambacho kama unavyoona pale nyuma yangu, ndugu mtazamaji, pale nyuma yangu ni winchi ile inatoa mzigo chini zaidi ya kilomita 100 unaletwa juu, lakini pia kwenda kumwaga mzigo. Zamani tulikuwa tunatumia mifuko na nguvu kubwa sana, lakini leo unatumia tu leli mara moja na unafikisha eneo la mzigo. Mimi nipende tu kusema kwa wale ambao mnahitaji kuja kufanya kazi katika mgodi huu, mimi niwakaribishe kwa sababu mimi ni mmoja wa wanufaika wa mgodi huu. Kwenye maisha yangu yanaenda vizuri, familia yangu inaishi vizuri, mimi mwenyewe niko vizuri. Na hao unaoona nyuma yangu wamenenepa ni watendakazi kwa sababu ya miundombinu ilivyoboreshwa na mkurugenzi wetu Mr. Evarist. Kwa hiyo binafsi mimi nipende kuwakaribisha, lakini pia kuna wawekezaji ambao wengine wanawaza wapi wanaweza kwenda kuwekeza. Unaweza ukasogea katika eneo hili ukaja ukainvest chochote unachotaka na unachoona kutokana na uwezo wako. Mameneja wake watakupokea na watakuelekeza sehemu kwa ajili ya uwekezaji na utavuna kile ulichokilenga.
Kazi na utu, tunasonga mbele.
Kwa majina naitwa Swea Martin Ngasa. Mimi ni mlemavu. Nimefika hapa STAMICO kutokea sehemu za Nyankumbu, Geita, mkoa wa Geita. Nikafika hapa Nyarugusu, maeneo ya Torogo, STAMICO. Kweli kulingana na afya yangu, miguu yangu hii imevunjika kama unavyoiona mtazamaji. Mimi nilipata ajali ya gari. Nilikuwa hoi, nilifika hapa nikapokelewa na mgodi wa STAMICO hapa, mameneja wa hapa wakanipokea, pia jumla kwa na mkurugenzi wa hapa ambaye akiitwa Evarist. Nikapata fursa ya kufanya kazi hapa, ambayo kazi nayoifanya ni kuwa nanunua vimawe, kununua vimawe vidogo vidogo hivi, naenda kufanya na mimi kuchakata kidogo, nina kamwaro bubu hakana karasha, lakini kulingana na wakurugenzi wa hapa na meneja wao wamenibeba kulingana na ulemavu wangu mnavyouona hapa, naendelea vizuri. Pia nimepata manufaa kupitia hapa STAMICO, nimenunua uwanja wenye thamani ya milioni 2. Pia nikapata fursa ya kupata fedha kwenda kutoa vyuma mguu huu wa kulia. Nimetoa vyuma, thamani yake nilitolea 1,200,000, nikawa nimefunguliwa vyuma. Namshukuru sana mkurugenzi wa hapa ambaye anaitwa Evarist, amenipokea kwa mikono miwili.
Hivi ndivyo ilivyo katika mgodi huu wa STAMICO uliopo ndani ya kata ya Nyarugusu. Umesikia mazungumzo mengi kweli yaliyoweza kutolewa na watu ambao wafanyakazi wa maeneo haya. Nikiripoti habari kutoka mgodi huu wa STAMICO, ni mimi Paul Januari wa Busanda TV Online.
2025 tunatiki kwa kishindo.